Kutoka Mombasa tuelekee kwingineko ambapo watu wanaoishi na ulemavu wanapata shida katika maeneo ya Bomachoge Chache kutokana na barabara mbovu na ukosefu wa viti vya magurudumu. Wanalalamika kuwa wametelekezwa na jamii na hawafaidi na fedha zilizotengewa wanaoishi na ulemavu. Crispin Otieno anaarifu zaidi.
Kwa mujibu wa takwimu za serikali nchini Kenya, asilimia 4.6 ya watu wanaishi na ulemavu wa aina mbalimbali, wengi wakipatikana katika maeneo ya vijijini.
Ngokwanda okwana naye sawa? Eh.
Huko Bomachoge Chache, kaunti ya Kisii, hivi ndivyo hali ilivyo. Masaibu chungu nzima yanawazonga wanaoishi na ulemavu.
Mimi ninakaa hivi, mimi siamuki, ninabebwa tu, ninawekwa hapa kwa kiti, ninabebwa, ninapelekwa kwa nyumba. Sasa njaa inatusumbua, hakuna kitu tunapata kila siku.
Kusaidiwa hakuna, lakini walemavu in total ni 11,000. Lakini kusaidiwa even from the national government hakuna kitu chochote tumesaidiwa hapa.
Watu hawa wanaoishi na ulemavu wamekuja pamoja hapa kutafakari mustakabali wao, japo wengi hawakufika hapa kutokana na changamoto za usafiri.
Sijiwezi kuamuka hata kuamuka. Mimi napelekwa kwa nyumba na ninawekwa nje.
Na mimi nimepata ripoti ya kwamba leo tunatakiwa tufike mahali walemavu wanakutana. Nimefika hapa lakini tuko na shida. Tuko na shida nyingi sana. Ndio tunaomba serikali itusaidie kama sisi walemavu.
Wakighadhabishwa na hali ilivyo, huku wakilaumu serikali na kusema humakinika tu na yanayowahusu na kutoa ahadi kochokocho uchaguzi unapofika.
BBI, we support BBI, lakini wasimamize kidogo tupate haki yetu.
Japo wangali na matumaini kwamba ipo siku masaibu yao yatakuja kuwaondokea. Na huku taifa likiadhimisha siku ya walemavu ulimwenguni, waathiriwa hapa kutoka eneo la Bomachoge Chache wanasema kwamba bado serikali haijafanya ya kutosha, kwani kwa sasa bado wanategemea tu msaada kutoka kwa wasamaria wema angalau kujikimu kimaisha. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, ikiwa eneo la Bomachoge Chache, kaunti ya Kisii.